Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yamezidi kupamba moto Nyantakubwa, tuko na wanakwaya wa Upokata parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwema.
Kwema.
Hongera, hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje katika tukio hili la leo?
Najisikia vizuri sana katika tukio letu hili la leo. Najisikia vizuri sana.
Hebu washirikishe furaha na hali ilivyokuwa katika tukio hili la leo, watu wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Wana parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu huku Nyantakubwa kumekuwa na neema kweli kweli. Utume wa leo huku umeimarika kweli. Tunafurahia miaka 30 ya baba paroko wa Nyantakubwa na baba yetu Simon Gwanoga wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ni furaha iliyoje kwa miaka 30. Miaka mingi.
Naam, ni miaka 30 ya Baba Simon Gwanoga na watu wa Nyantakubwa wanazidi kufurahia na watu wanazidi kufurahia. Niko na mama hapa hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwema.
Kwema za kwako?
Safi, hongera kwa tukio linaloendelea. Unajisikiaje na una nini cha kuambia watu wa Nyantakubwa na watu wa Singida?
Nashukuru sana tukio ambalo liko kwa siku hii ya leo, kwa kweli linapendeza sana kwa kumwinjilisha Mungu. Tunajifunza mengi kutoka hapa Nyantakubwa na inabidi tuyachukue tuyapeleke Singida. Tunawashukuru sana watu wa Nyantakubwa, tunasema asanteni sana, asanteni sana, nashukuru.
Naam, mambo yanazidi kuwa moto moto, yanazidi kuwa mazuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko katika parokia ya Nyantakubwa na kwaya ya Upokata. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwema.
Kwema.
Hongera kwa kufika mahali hapa. Umejifunza nini katika tukio hili la leo?
Tumejifunza upendo, ukarimu na mshikamano.
Na mshikamano. Unaonaje tukio linaloendelea?
Yaani tukio linaloendelea huko mbeleni ni hatari sana.
Una nini cha kuambia watu wa Singida?
Ambia watu wa Singida wajiunge na kwaya, wajionee mambo kwenye kwaya, wajiunge na UKWAKATA, watafurahia sana.
Naam, huyu ni baadhi ya wanakwaya. Nimekutana na katibu wa VIWAWA parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tuko naye hapa sambamba kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera, hongera kwa tukio. Na nini cha kuambia vijana na nini cha kuambia wanakwaya wote wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu?
Yaani kama kuna Mkristo ambaye haimbi, yani wewe bado sana unakosa vitu vingi sana. Hivyo tu, yani kama kuna Mkristo wa kijana hauimbi, unakosa vitu vingi sana. Kuimba ni raha. Nyantakubwa huku tumeenjoy sana. Yaani nenda rudi, yani kila kitu ni raha. Kama kuna mtu ambaye haimbi, kwa kweli unakosa vitu vingi sana.
Kitu gani cha kipekee kabisa unaweza ukakizungumzia tangu umefika Nyantakubwa hapa, unaweza ukakishia na watu wakisikia?
Kitu cha kipekee ni sijui nizungumzie ngo ipi? Mazingira tu, mazingira yamekuwa ni mageni, yamekuwa ni surprise kwenye kila kitu yani. Tulivyokuwa tumezoea na tulipokutana huko mazingira yamekuwa ni tofauti sana. Ukarimu na Ukristo kweli ni alama na ushahidi kwamba Ukristo ni una nguvu hivyo. Ukristo una
Naam, huyo ni katibu wa VIWAWA parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Sasa basi tunaenda kwa wenyeji tukasikie na wao wana hali gani na kwa kipi kinachoendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yanazidi kuwa mazuri, tunazidi kufurahia Nyantakubwa. Niko na wenyeji sasa, njoo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naona mmechangamka, mambo yamezidi kuwa mazuri, kumenoga
sana. Yuko vizuri na baba yuko vizuri.
Una nini cha kuwaambia wenyeji wageni waliofika katika parokia yenu?
Watawakaribisha waje tena siku nyingine ili waje tushuhudie ukuu ulivyofanya katika parokia yetu.
Kuna kitu ambacho cha kipekee kabisa umekiona kutoka kwao, labda unaweza ukakishia na watu wakakisikia?
Tunajifunza mambo mengi na wenyewe kwa kuwa ni wageni, na wenyewe wamekuja kujifunza kwetu, na wenyewe tunajifunza kwao kwa yale mazuri tunayoyaona.
Asante sana. Sasa niko na mama hapa, nimemaliza kuongea na mama.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa maandalizi ya tukio. Tukio limefana kweli kweli, una nini cha kuwaambia watu waliofika katika parokia yenu wageni?
Kwa kweli cha kuambia tu tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wageni wetu hawa kutoka Singida na kwa safari ndefu walioianza toka jana na hatimaye leo tumesali huku Nyakalilo. Kumbe ni jambo la kumshukuru Mungu. Sisi kama wenyeji wa parokia Nyantakubwa tumeambatana pamoja mpaka hapo Nyakalilo, wameongoza misa vizuri kabisa wageni wetu, na hatimaye tupo sasa kwa ajili ya kupata chakula hiki cha mchana. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kitu cha kipekee kabisa nataka tusikie kutoka kwako ambacho umekiona kuanzia jana mpaka leo, watu wasikie.
Kitu umesema?
Kitu cha kipekee kabisa ambacho umekiona kutoka kwa wageni wetu ambacho unaweza wakashare watu wa Nyantakubwa wakasikia kwa pamoja na watu wote wakasikia.
Kitu cha kipekee kwanza ni upendo na mshikamano, jinsi walivyoonyesha toka wamefika hiyo jana na hatimaye mpaka siku ya leo. Kwa kweli tumeonja upendo mkubwa sana kutoka kwao. Kwa hata sie tumeiga kutoka kwao, na wao tulipoenda kule Singida na wao waliiga kitu fulani kutoka kwetu. Kumbe kuna vitu ambavyo tunaviiga, tunabadilishana wote kwa pamoja. Kikubwa ni kumtukuza Mungu na kuyafanya haya matendo makuu ya Mungu yaweze kwenda vizuri na kuyatangaza vizuri sisi kama wanakwaya.
Naam, hao ni watu wa Nyantakubwa, mambo yanazidi kuwa mazuri, wanasema upendo na furaha imezidi kuwa juu na wamezidi kufurahia kabisa. Watu wa Singida wanaalikwa na wanaalikwa tena na tena na tena kufika Nyantakubwa. Naam, tuko eneo la Nyantakome, masista wanaendelea kupiga picha na watu wanaendelea kufurahia katika ile eneo, matukio mbalimbali yakiwa yanaendelea kufanyika katika ile eneo. Pembeni yangu kushoto kwangu hapa niko na Padri Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa uinjilishaji.
Asante, asante sana.
Unajisikiaje katika moyo wako? Waeleze waumini na watu wote wasikie furaha na hali iliyokuwa moyoni mwako.
Raha sana, raha sana kwa sababu safari yetu imekuwa ya mafanikio makubwa. Ni utalii wa ndani, lakini kwa namna ya pekee ni uinjilishaji mkubwa sana. La tatu ni kudumisha urafiki kati ya parokia yetu na parokia ya Nyantakubwa. Na la nne basi watu wetu wanafahamiana, wanashirikiana na tunaipeleka mbele injili ya Kristo.
Kitu cha kipekee kabisa tangu ulipofika eneo hili, tusikie kitu cha kipekee kabisa, utuambie hapa hapa.
Cha pekee kabisa ni mapokezi mazuri, cha pekee sana. Wametuonyesha upendo toka tulipoingia, wametuonyesha kwamba sisi si mzigo wako, walikuwa tayari wamejiandaa kutupokea kwa furaha kubwa kutoka kule parokiani na huku nyumbani kwa padri. Mimi nimeguswa kwa namna ya pekee sana na upendo wao.
Naam, upendo ndio waliojaliwa watu wa Nyantakubwa. Upendo ndio sifa pekee inayozidi kutamalaki katika eneo hili. Naam, masista wanazidi kufurahia na watu wanazidi kufurahia. Pembeni yangu niko na masista hapa sambamba kabisa, tunazidi kupata furaha na tukio linazidi kuwa zuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa uinjilishaji, naona mambo yanazidi kuwa mazuri.
Asante sana, ni mazuri sana, tuna enjoy upepo wa ziwani.
Una kipi cha kuambia watu wa Nyantakubwa na watu wa Singida?
Tunawakaribisha sana watu wa Singida, wa Nyantakubwa, tunafurahia maji, tunafurahi kuwa na wageni pia.
Naam, hizo ndio furaha zinazidi kutamalaki katika ile eneo na tunajionea mambo yanazidi kuwa mazuri kabisa. Twende sambamba tuendelee kuona mambo yanavyozidi kuwa matamu.
Sakramenti za kutuweka